Watu wanne wamefariki dunia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mwanza, ambapo miili ya watu wamesombwa na maji kutokana na mvua kubwa mkoani Mwanza imepatikana katika eneo la Mwaloni pembezoni mwa ziwa Victoria. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo amethibitisha kupatikana kwa miili hiyo, ambapo mwili wa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Nyamanoro Zainabu Shabani aliyesombwa na maji wakati akielekea kwenye mtihani wa kidato cha nne umepatikana. Mwandishi wetu Amiku Sebutunga anaripoti kutoka Mwanza.
Eneo la mwalo wa Kirumba manispaa ya Ilemela ambapo miili ya marehemu wawili imepatikana kutokana na juhudi za wananchi katika kutafuta watu waliosombwa na maji siku ya Jumatatu kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mkoani Mwanza na kusababisha mafuriko. Baadhi ya watu waliosombwa na maji ni Zainabu Shabani, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Nyamanoro, pamoja na Rashidi Ezekiel, muuzaji wa vyuma chakavu. Charles Mkumbo ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, anatoa taarifa ya kupatikana kwa miili hiyo.
Miili ya watu wawili ukiwepo wa yule mwanafunzi ambaye anajulikana kwa jina la Zainabu Shabani. Huyu alikuwa na umri wa miaka 18, alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye alikuwa wanavuka mto ili wawahi kwenda kufanya mtihani katika shule ya sekondari ya Nyamanoro. Kwa hiyo mwili wake umepatikana ukiwa umeelea katika wanaita jina maarufu Mwaloni, yani kando kando mwa ziwa Victoria. Pia mwili mwingine ambao ulikutwa umeelea kando kando mwa ziwa Victoria ulikuja kubainika ni Bwana Rashidi Ezekiel. Huyu alikuwa na umri wa miaka 25. Huyu alikuwa ni muuzaji wa vyuma chakavu.
Katika tukio lingine lililosababishwa na kuendelea kunyesha kwa mvua hizo, mtoto wa miaka 5 Mawazo Bahati wa wilayani Sengerema ameangukiwa na ukuta na kufariki dunia.
Kuna mtoto mmoja ambaye anaitwa Mawazo Bahati aliangukiwa na ukuta. Huyu ana umri wa miaka 5, aliangukiwa na ukuta na kutokana na kuangukiwa huko aliweza kujeruhiwa na hatimaye akaweza kufariki dunia. Wale waliojenga kwenye mabonde wachukue tahadhari, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao.
Kwa upande wake baba mzazi wa marehemu Zainabu Shabani, Shabani Twaha, akawa na neno.
Habari nimezipata, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Katika hilo mimi sina la kuongezea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Nyamanoro Prakseda Kaijage anaelezea namna alivyopata taarifa za kifo cha mwanafunzi wake.
Siku ya Jumatatu mimi kwa kweli niliwahi kufika shuleni kabla ya mvua hazijaanza kunyesha. Baada ya muda mfupi mvua zikaanza kunyesha. Baadaye nikapigiwa simu na mwalimu wangu mmoja anasimamia sehemu fulani mtihani. Akasema nimesikia kwamba Zainabu na Asnati walikuwa wanakuja shuleni, Zainabu amedumbukia kwenye maji. Nilivyoingia ofisini nikakuta Asnati ameshaingia darasa, ameshaingia ofisini. Kwa kweli sikuweza kumuoji. Nilichokifanya tu nikaamuru wanafunzi waingie darasani. Kwa kweli mimi sikuamini kama mtoto alikuwa amefariki.
Ya watu wanne wamefariki dunia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mwanza. Amikusi Butunga, TBC Mwanza.